Swala la mabadiliko ya elimu yanayoendelea hapa nchini yana sehemu mbili, yana mfumo, sera ambayo inaelezea mfumo, alafu vile vile ana mitaala. Mitaala ni yale masomo jinsi ambavyo yanafundishwa darasani. Mabadiliko hayo sera yameshakamilika vizuri na inagusa sehemu zote za elimu kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu mpaka elimu ya watu wazima, mpaka ile elimu ya watu ambao hawako mashuleni wanajaribu kusoma. Mitaala imebadilishwa sasa hivi ni mtaala kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita na vyuo vya ualimu. Kazi inaendelea kubadilisha mitaala katika vyuo vya kati kupitia taasisi yetu inaitwa NACTVET ambayo ndio wanasimamia vyuo vya kati na vyuo vikuu kupitia TCU ambayo ni Tanzania Commission for Universities, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Namna ya kubadilisha mitaala vyuo vikuu ni tofauti na tunavyobadilisha mitaala kwenye shule za sekondari, shule za msingi na kadhalika. Vyuo vikuu wana baraza la Senate ndio linapitia mitaala, linaidhinisha na kuleta mapendekezo walao kwa ukaguzi tu kwa TCU. Kwa wameitwa wakuu wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki hapa kujadili sera jinsi ilivyo na kujadili namna ya kuitekeleza katika mitaala ya vyuo vikuu. Kwa mfano, sasa hivi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kuna somo jipya sasa hivi la lazima kwa kila mwanafunzi ambalo linaitwa somo la ujasiriamali, Business Studies. Sasa mwaka huu wakati wa kutekeleza mitaala kwa wale wanaosoma elimu kondo, elimu jumla, tumechelewesha kuanzisha mitaala ili tuwe tumepata walimu wa kutosha. Lakini ili baadaye tuwe tunapata walimu wa kutosha, lazima vyuo vikuu wakati vinaandaa walimu vile vile wazingatie swala hilo. Tuna masomo ya amali. Masomo ya amali ambayo ni mkondo wa amali yana aina mbalimbali. Sasa tunahitaji vile vile wanaosoma shahada za vyuo vikuu kuhusu walimu waweze kuandaliwa kwa ajili ya masomo ya amali na kadhalika. Lakini tumezungumzia vile vile kwa vyuo vikuu tuangalie namna ya kuwa na mikondo miwili, wanaopata degree ambazo zina mwelekeo wa amali na wanaopata degree ambayo ina mwelekeo wa kitaaluma tu ya elimu jumla. Na nimewapa mfano ya vyuo vikuu viwili, kimoja kinaitwa Northampton ambacho pale hawafundishi chemistry kama somo degree ya chemistry, hamna degree ya biology, hamna degree ya physics, hamna degree ya engineering, lakini wanafundishwa Bachelor of Science Leather Technology. Kwa hiyo wanachukua physics, wanachukua engineering kidogo, wanachukua chemistry, wanachukua biology, wameziunganisha kumwandaa mwanafunzi akitoka pale ana ujuzi kuhusu taaluma ya ngozi. Alafu degree ya pili inaitwa fashion design. Ambayo inamwandaa mwanafunzi kuanza kujua namna ya kuandaa kwa mkoba, viatu, majaketi ya ngozi. Ni chuo hicho kina specialize kwenye mambo hayo. Nimwaeleza chuo kingine kinachoitwa Harper Adams, kiko Uingereza vile vile, ambacho kime specialize zaidi katika mambo yanaitwa precision agriculture. Na wale pale mkuu wa idara mojawapo ambaye niliongea naye, yeye kasoma degree ya zoology kutoka Liverpool University. Yaani kile chuo hakifundishi zoology. Sasa zoology inafundishwa kama elimu ya academic. Pale wanaunganisha sasa zoology kidogo, botany hapa, chemistry na kadhalika, kutoa degree ambayo inamwandaa mtu kuwa na utaalamu na ujuzi, mafunzo ya mali katika masuala ya kilimo. Sasa kwa vyuo vikuu vya umma tuliwaambia hizi campus mpya ambazo rais wetu ameagiza zijengwe katika mikoa yote. Sasa hivi itakuwa mikoa yote itakuwa na campus za vyuo vikuu, nadhani isipokuwa tu mkoa wa Pwani kwa sasa hivi. Pwani iko karibu sana na Dar es Salaam, lakini baadaye tutakuja kuliangalia namna kulitatua lile, kwamba hizi campus hizo zinatoa shahada ambazo zinaendana na amali. Na maanake ni kwamba kama main campus wanafundisha labda degree ya physics, ya chemistry, botany, microbiology na kadhalika, lakini kwenye zile campus wao wanaunganisha hivi kwa kulenga ujuzi ambao unamwandaa mwanafunzi kuajiriwa mara moja. Kwa hiyo hatutoacha kutoa taaluma ambayo ni akademia katika vyuo vikuu, lakini tuwe na aina fulani ya shahada ambazo zenyewe zimeandaa watu katika ujuzi zaidi kuliko yale masuala ya darasani. Kwa hatuachi kutoa kwa mfano shahada ya hisabati ambao watasoma hesabu na mambo mengine chungu mzima, wakati mwingine hujui utatumia lini, lakini siku hizi na artificial intelligence kila mtu anajua kumbe zile hesabu zilikuwa na umuhimu wake. Tutaendelea kuwafundisha wanafunzi wetu mambo kama hayo, lakini tutakuwa sasa tuwe na degree ambazo zinachanganya vitu, hisabati kidogo, yani kulingana na yale mahitaji ya ujuzi fulani unaohitajika. Lakini tumesema vyuo vikuu sio idara, hatuzipi maelekezo.
Tunakuja kuwaeleza mwelekeo wa serikali, watajadiliana mpaka tutafika mahali ambapo kwa kweli tutakuwa tumetimiza mageuzi jinsi tunavyoyataka kwenda mbele. Kwenye sera ambayo imeshapita ya elimu inasema kwamba namna ya kumwandaa mwalimu, kuna namna nyingi zimeelezwa, ikiwa ni pamoja na kwamba atatumia mwaka mzima kwenda kufanya kazi ya ualimu wakati anakaguliwa, kama ambavyo watu wanafanya udaktari kama internship. Lakini vile vile atafanya mtihani ili kuweza kupata kibali cha kufundisha. Yaani utakuwa na degree yako, lakini baada ya degree au diploma hatimaye kuja kupata ajira itabidi ufanye mtihani. Hili jambo linafanywa kwa wahasibu. Kupata CPA unafanya mtihani japokuwa una degree yako. Inafanywa kwa madaktari. Daktari ana degree yake amepata vizuri kwenye chuo kikuu chochote, lakini kabla hajaruhusiwa kupata leseni ya kwenda kutibu anakaa internship mwaka mzima, wanachunguzwa, afu anafanya tena mtihani. Inafanywa kwenye sheria. Sera hii sasa inasema na walimu watafanya hivyo. Kwa hiyo walimu walioko makazini, kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwaendeleza kwa elimu bila ukomo, kutumia rasilimali kuwaendeleza, kuwaandaa wenyewe, kazi yao ina uhakika, hawatabugudhiwa, wataendelea kufundisha. Walimu wapya, ukiacha hii bachi ambayo itaajiriwa sasa hivi, itabidi kuwa na utaratibu, watafanya mtihani na baadaye tutakuwa na ule utaratibu wa internship. Tukumbuke kauli ya rais alituambia tukiwa Zanzibar wakati fulani, akasema jamani, tumefika mahali ambapo tuna walimu, yani mtu akitafuta kazi anasema ah, mimi baba nimekosa kazi. Umekosa kazi kabisa? Eh baba nimekosa. Hata ualimu umekosa? Kwamba ualimu ni kazi ya watu ambao wamekosa kitu chochote ndio wanaenda kwenye ualimu. Sasa hivi tunaenda mahali ambapo unakuwa mwalimu kwa sababu wewe ni bora zaidi katika mitihani yako. Na nimesema kwamba kazi yetu kubwa sio kuangalia watu wangu wangapi wameajiriwa. Kazi yetu kubwa iseme watu wangu wamepata walimu gani bora kufundisha watoto wetu. Tuangalie watoto wetu wafundishe vizuri, kwa sababu hili swala la mageuzi ya elimu lina swala kubwa la ubora, na ubora huo lazima liendane na uendelezaji wa walimu walioko makazini na kupata walimu walio bora zaidi. Sasa watu wengine wanasema sasa huyu ameshamfundisha ashapata degree yake. Kwanza wanaomaliza degree sio wote wanapata ajira, kwa hiyo wanasubiri kupata ajira huko. Lakini wako Tanzania wanaosoma nchi nyingine wanakuja na degree za elimu, wana haki ya kuajiriwa vile vile, tutawapimaje? Lakini kama anavyosema tatu, haiwezekani tukaona sheria ni muhimu, unamaliza degree unafanya tena mtihani, uhasibu ni muhimu, unamaliza degree unafanya mtihani, udaktari ni muhimu, lakini unamaliza unafanya mtihani, alafu walimu wanaomwandaa mhasibu, wanaomwandaa mwanasheria, wanaomwandaa daktari, yeye tukadhani yeye tunaweza tukachukua tu hivi hivi. Kwa hili ni swala la kisera, lilishafanywa maamuzi, tunaweka tu mkakati wa utekelezaji. Kwa kawaida sehemu nyingine unapata kabisa leseni kwamba wewe ni mwalimu, inakusaidia. Maana ni kwamba hata kama una chuo chako au shule yako unataka kuleta mwalimu kutoka nje, anapimwa, anaweza akapata leseni kwamba unaweza kuwa mwalimu. Kwa hiyo lakini sasa hivi naomba nisilisemee hilo kwa sababu mkakati wa utekelezaji wa kipengele hicho utakapokamilika tutatangaza rasmi. Cha muhimu ni kwamba bachi iliyotangazwa sasa hivi ya watu wanaoajiriwa kama walimu, wao wataajiriwa kama kawaida. Baada ya hapo watafanya mtihani, na kufanya mtihani ni kwamba kama nafasi zinazopatikana ni 10,000, wanaomba kazi wako 50,000. Je, tuwachagueje watu 10,000 kutoka watu 50,000? Tutumie vigezo gani? Si bora tu tuwaweke kwenye mtihani wafanye wote kwa pamoja, alafu kuanzia kwanza mpaka 10,000 ndio anapata ajira. Kila mtu anajua kwa nini nimekosa ajira yangu. Lakini vile vile kama nilivyosema, haiwezekani tukathamini wanasheria zaidi, uhasibu zaidi, udaktari zaidi kuliko tunavyothamini walimu ambao wanawaandaa wengine wote.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.